Amen. Somo letu ambalo tulianza nalo lina kichwa kifupi tu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kichwa cha somo ambacho tulianza nacho tangu siku ile ya juzi. Na katika kujifunza somo hili tulitangulia kusema kwamba katika mambo ya msingi kabisa ambayo Mkristo anatakiwa kuyafahamu mapema sana anapokuwa ameamini, tukasema yako mambo makubwa manne ambayo Mkristo katika mwanzo wake wa mapema lazima ayafahamu kama msingi wa safari ya wokovu wake. Amen. Na tukasema jambo la kwanza, Mkristo anapoamini lazima ajifunze kuhusu Mungu, kwamba Mungu ni nani. Amen. Afahamu kwa kina na mapana juu ya Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tulisema lazima Mkristo alifahamu katika mwanzo wake, lazima ajifunze kuhusu Yesu. Amen. Amjue Yesu, kwamba Yesu ni nani. Lakini jambo la tatu ambalo tuliona nalo katika umuhimu wake ni Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu. Lakini jambo la nne lilihusiana na kumfahamu adui Shetani. Kwamba hayo mambo manne Mkristo lazima ayajue. Akiyajua katika msingi wake wa wokovu, si rahisi kuchanganyikiwa katika safari yake ya wokovu. Amen. Lakini wako Wakristo ambao wanaweza wakawa hawajui hata Mungu ni nani, hawajui hata Yesu ni nani, hawajui hata Roho Mtakatifu ni nani. Na ndio maana unaweza kuona watu wazima wakianza kuchanganyikiwa na kubishana juu ya utatu, kwamba hakuna utatu, hakuna Mungu watatu, hakuna viti vya enzi vitatu. Hakuna aliyewahi kusema kwamba kuna miungu watatu, wala hakuna aliyewahi kusema kwamba mbinguni kuna viti vya enzi vitatu. Kiti cha enzi kule kipo kimoja. Amen. Na Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio watu wawili tofauti tofauti wanaoonekana kila mmoja kwa wakati wake. Lakini Yesu anapokuja anasema aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Lakini inapofika saa ya kuondoka ili amtume Roho Mtakatifu, anasema huyo Roho atakapokuja atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa maana ya kwamba Yesu anasema huyo Roho hatanena kwa shauri lake mwenyewe, haji kutangaza ufalme wake mwenyewe, anakuja kuthibitisha kile alichosema Kristo. Kama Kristo alivyosema kwamba mimi sitendi neno lolote ila lile ambalo nimemwona Baba akitenda. Sasa tukifikia mahali na kuanza kuchanganyikiwa kwamba Wakristo labda ni wajinga, hawajui Mungu, hawajui utatu, hakuna Mungu watatu, hakuna viti vya enzi vitatu, hakuna mtu ambaye amewahi kufundisha, otherwise awe na imani potofu. Amen. Ndiye atakayesema kwamba iko miungu mingapi? Mitatu, au viti vya enzi vitatu. Lakini mwenye imani sahihi anajua kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Amen. Kwa hiyo tukasema hayo ni mambo ya msingi ambayo lazima tuyafahamu mapema. Lakini tulipiga hatua sasa kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Tukaona Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, sawa sawa na Baba, sawa sawa na Mwana. Amen. Kwamba kwa sababu ametajwa katika nafsi ya tatu haimaanishi kwamba yeye ni mdogo kuliko Mwana au haimaanishi kwamba yeye ni mdogo kuliko Baba. Yeye ni Mungu kamili, sawa sawa na Baba, sawa sawa na Mwana. Amen. Na kuthibitisha hilo tulisoma maandiko wakati Petro anazungumza na Anania na Safira, akamwambia Anania na Safira kwamba nani aliyekujaza moyo wako udhalimu ukamwambia uongo Mungu, ukamdanganya Mungu juu ya kiwanja chako na thamani iliyouzwa?
Nani aliyekudanganya? Nani aliyekujaza moyo wako ukamdanganya Mungu? Sasa mwishoni naambiwa kwamba hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Amen. Lakini huko mbele tutaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyothibitishwa kimaandiko kwamba ni Mungu. Lakini tulipiga hatua tukaangalia jambo la pili kwamba Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu. Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu. Na tuliona maandiko yanayothibitisha hilo kwamba yeye ni kipawa cha Mungu aliyetolewa kwa ajili yetu sisi na wale watakaoamini na wale watakaoamini baadaye. Amen. Lakini jambo la tatu tuliangalia kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Na katika kuangalia kazi ya Roho Mtakatifu, namba moja, tuliona katika maisha ya mwamini Roho Mtakatifu, katika maisha ya mwamini binafsi, Roho Mtakatifu huja kuishi ndani ya mwamini na kumhudumia binafsi. Amen. Roho Mtakatifu anakuja kuishi ndani ya mwamini na kumhudumia binafsi. Lakini katika kuziangalia kazi za Roho Mtakatifu tuliangalia A, tukasema anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Roho Mtakatifu anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Na B, tukasema anafundisha, ni mwalimu anatufundisha. Na C, tukasema anaongoza, ni kiongozi. Na tukaona kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Amen. Lakini leo nataka tupige hatua tuangalie D sasa. Baada ya kuangalia C, tuangalie D. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Namba D, Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16. Utaona Biblia jinsi inavyozungumza hapo kuhusu Roho Mtakatifu, jinsi anavyotusaidia katika kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Wagalatia 5:16, Biblia inasema hivi: basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwamba ili mtu asiyafanye mapenzi ya mwili na ayafanye mapenzi ya Mungu, anahitaji kuenenda kwa Roho. Asipoenenda kwa Roho, asipokuwa na Roho Mtakatifu, mwamini asipokuwa na Roho Mtakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu kwake litakuwa ni jambo gumu, tena litakuwa ni jambo zito. Na kwa kujikumbusha, tuliona jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu ambao walikaa na Yesu miaka 3.5, lakini jinsi ambavyo maisha yao yalijaa magomvi. Walikuwa na magomvi wao kwa wao, walikuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Na tukaona waliposikia kwamba wale wawili wameenda kwa Yesu wakiomba kwamba mmoja awekwe mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto, Biblia inasema basi wale 10 wakawachukia wale wawili. Amen. Wamewachukia kwa sababu tu wamesikia kwamba wameenda kwa Yesu. Lakini tukaona jinsi ambavyo maisha ya Petro yalivyojaa umwili, yalivyojaa ubinadamu. Yuko na Yesu, lakini hakuwa anajua wala kuamini kwamba Yesu anaweza kumsaidia. Aliishi ni mtume, yuko pamoja na Yesu, anatoa pepo, anafufua wafu Petro, lakini upanga ulikuwa kiunoni mwake. Na lilipotokea tatizo, ilipotokea shida, Petro hakumuita Yesu, aliutumia upanga wake. Amen. Na tukaona kwa jinsi hii sio ajabu Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu akawepo ndani ya kanisa hata miaka 5, hata miaka 10, hata 20, lakini bado akawa anategemea hirizi.
Mkija hapa mnaomba, mnamwona kabisa anaomba na nini, mnaamini kabisa kwamba huyu mtu kweli anamtegemea Mungu, kweli huyu mtu kweli anamwamini Mungu, lakini kumbe nyumbani kwake au kwenye begi lake analo hirizi analolitumainia, na lile ndio analiona kwamba ni kinga yake, lile ndio analiona kwamba ni msaada wake. Na hata mngejitahidi kumwelewesha namna gani kwamba Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukuvusha, Mungu anaweza kukupigania, hawezi kuelewa kwa sababu hana Roho Mtakatifu ndani yake. Na kwa sababu hana Roho Mtakatifu ndani yake, anachoweza kutimiza ni zile tamaa za mwili, ni yale matakwa ya mwili. Mapenzi ya Roho hawezi kuyatimiza kwa sababu hana uwezesho ndani yake, hana nguvu ndani yake. Amen. Kwa hiyo Mkristo ambaye amemwamini tu Yesu akaishia hapo na hajapokea Roho Mtakatifu, na inawezekana alipokea Roho Mtakatifu feki, anaye Roho Mtakatifu feki aliyempokea kwa asante Yesu, asante Yesu, aliyempokea kwa haleluya, haleluya. Huyo Roho Mtakatifu atasema asante Yesu mpaka mwisho, haleluya mpaka mwisho, lakini hatutaona badiliko kwake. Badiliko au kipimo cha Ukristo wa mtu si kwa jinsi anavyonena kwa lugha. Kipimo cha Ukristo wa mtu ni maisha mapya, kwamba huyu mtu maisha yake sasa ni mapya, mwenendo wake sasa ni mpya, tabia yake sasa ni mpya. Maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini kama huyu mtu hana Roho Mtakatifu au alipokea roho feki kwa kukaririshwa kwamba sema asante Yesu, akapiga kelele asante Yesu, asante Yesu, asante, ongeza spidi, ongeza spidi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, akarukaruka hapo, akasukuma, akaanguka na chini, akagaragara, akaambiwa tayari umepokea, nenda. Hajapokea Roho Mtakatifu. Amen. Au ameambiwa sema haleluya, akaanza haleluya, ongeza spidi, haleluya, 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 ongeza spidi zaidi, haleluya, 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 tayari ni roho feki. Amen, amen. Roho Mtakatifu haji kwa mtu asante kwa asante Yesu, asante Yesu, haji kwa haleluya, haleluya, haleluya. Ni mtu anaomba. Amen. Ni mtu anaomba kwamba ninahitaji kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili niitende kazi ya Mungu. Nahitaji kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili nimjue Mungu, ili niyajue makusudi yake. Na katika kuomba kwake kwa imani na kwa moyo uliothabiti, ndipo Mungu anaona vema kumtunukia au kumzawadia huyu mtu kipawa cha Roho Mtakatifu. Na katika kuomba kwake ghafla atashangaa kwamba ndimi zake zimebadilishwa, anazungumza kwa lugha nyingine. Amen. Amen. Kwa hiyo Biblia inazungumza hapo. Hebu angalia tena kwenye kitabu cha, angalia mstari wa 17 mpaka mstari wa 25 kwenye hiyo Wagalatia 5. Biblia inasema hivi, Wagalatia 5:17 mpaka 25. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Tuseme wote, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa nguvu zaidi, hata siwezi kufanya ninayotaka.
Hata siwezi kufanya ninayoyataka.
Kwa nini? Kwa sababu roho na mwili vimepingana. Kuna ushindani kati ya roho na mwili. Roho inatamani kuyafanya yaliyo ya Mungu. Hapa naizungumzia roho yako sasa, kwamba roho yako inatamani kuyafanya yaliyo ya Mungu, lakini mwili wako hautaki kuyafanya yaliyo ya Mungu. Sasa ili roho yako iwe na uwezo wa kuushinda mwili wako, lazima roho yako iwe na kitu cha ziada, iwe na nguvu ya ziada katika kuisupport, katika kuisaidia, katika kuiwezesha iwe na nguvu ya kuushinda mwili. Amen. Yesu Alipokuwa anaizungumzia roho ya mtu kutokuweza, akasema mwili, akasema roho i radhi, mwili ni dhaifu. Roho iko radhi kabisa. Hata ukijifunza kuhusu utakatifu, roho iko radhi kabisa. Unajiambia kwamba kuanzia leo nitaishi hivi. Ukijifunza kuhusu utakatifu, roho yako inaanza kujisemesha kwamba kuanzia leo haya ndiyo yatakuwa maisha yangu, kuanzia leo hii ndiyo itakuwa tabia yangu, kuanzia leo huu ndio utakuwa mwenendo wangu. Lakini yale unayojiambia kwamba kuanzia leo yatakuwa maisha yako, maneno yale na mawazo yale huvuki nayo kwenye mlango. Ukijitahidi kuvuka nayo kwenye mlango, ukapanda nayo daladala, unaposhuka unashuka na habari nyingine. Unaona kabisa hapana, haiwezekani. Zile tu ni faraja, yale tu ni maneno tu. Hivi kweli mtu anaweza kuishi vile wakati tuko duniani kweli kwa namna hii ninavyoona? Kwa sababu ukiwa hapo uko kwenye uwepo wa Bwana, unaona kweli inawezekana, unaona kweli haya ndiyo maisha, na unaona kuyaishi inawezekana. Lakini ukishatoka ukakutana na dunia sasa, ukakutana na dunia jinsi ilivyo, tayari ile roho ndani yako inaanza kuzidiwa, mwili unaanza kuisemesha roho kwamba hivi kweli bado una yale mawazo, bado yale mawazo unayo kwamba unataka kuishi vile ulivyosikia. Zile ni faraja. Huwezi katika maisha haya, mimi ndiyo mwenye nguvu, na ukitaka kustawi nisikilize mimi. Limwili linaanza kuwa na nguvu, limwili linaanza kuwa na nguvu. Unajikuta yale yote uliyojiambia na kuyakiri kwa kinywa chako yamekuwa ni ya muda mfupi, hayaendelee. Ukija tena siku nyingine ukisikia unalia na machozi, unasema oh, leo nimeamua, leo nimeamua, sirudishwi nyuma, sitikiswi. Ukivuka mlango imeisha. Lakini Roho wa Mungu akiwepo ndani yako, yeye sasa anaiwezesha roho yako, anaufanya mwili wako, kila unapotaka kuinuka mwili unanyamazishwa, mwili unatulizwa, unanyamazishwa na Roho. Roho inauweza mwili. Amen. Na siku zote yule anayemweza mwenzake ndiye anayetawala, si ndio? Yule anayemweza mwenzake ndiye anayetawala. Mwili ukikuweza ndio unatawala, roho ikikuweza ndio inatawala. Hata katika maisha ya kawaida tu, mwenye nguvu ndio mtawala, mwenye nguvu ndio mtawala. Hata mashuleni wanafunzi, yule mwenye nguvu ndio mtawala, ndio ataheshimika pale shuleni, ndio hatatishiwa, hatababaishwa, akionekana watu wanaogopa. Na ndivyo ilivyo hata katika mambo ya roho, ndivyo ilivyo hata katika mambo ya wokovu, kwamba mwili wako ukiwa na nguvu ndio unaotawala, na ukiufuata mwili sasa, mwisho wake ni mauti. Sikiliza Biblia inachosema hapo, sikiliza maneno ya Mungu yanachozungumza. Mstari wa 16 sasa anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sheria inayozungumziwa hapa ni ile sheria ya dhambi na mauti. Amen. Sio kwamba humilikiwi, sio kwamba hutawaliwi na chochote sasa, kwamba uko huru kuishi utakavyo. Sheria ambayo ukiongozwa na Roho hauko tena chini yake ni ile sheria ya mauti na dhambi. Amen. Kwamba sasa wewe sio mtumwa wa dhambi tena, wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Na tuliona Jumatano juu ya maisha ya Wakristo wa kanisa la Korinto, kwamba maisha ya Wakristo wa kanisa la Korinto yalikuwa ni maisha ya mwilini yaliyojaa ibada za sanamu, yaliyojaa Uwezo wa kulala na mke wa baba yake. Na Paulo anasema hii zinaa iliyoko kwenu hata kwa mataifa haipo. Mpaka anawauliza, mnataka nije vipi? Je, mnataka nije kwa upole au nije kwa ukali? Maana nimesikia kwenu kuna zinaa, nimesikia kwenu kuna machafuko, nimesikia kwenu kuna faraka, nimesikia kwenu kuna magomvi, nimesikia kwenu kuna hali ambayo haipaswi kuwemo ndani ya watu wa Mungu. Anasema watu wa jinsi hiyo, hata kabla mimi sijaja nimeshawahukumu. Amen. Kabla sijaja nimeshawahukumu, lakini hao watu wako ndani ya kanisa. Na ukifuatilia maisha ya watu wa Korinto, Biblia inasema walikuwa wananena kwa lugha kuliko watu wote. Watu wa Korinto walikuwa na karama zilizopitiliza, kwao vipawa na karama vilitenda kazi, lakini tabia ya kiungu ndani yao iliwakataa. Amen. Iliwakataa. Sasa Paulo anasema wanayoyatenda mambo ya jinsi na wako ndani ya kanisa, maanake ni kwamba hawa watu wanaongozwa na mwili, bado wako chini ya sheria ya dhambi na mauti, bado sheria ya dhambi na mauti imewatawala, bado sheria ya dhambi na mauti imewashikilia. Lakini mkiongozwa na Roho, huyu Roho akichukua nafasi akaingia ndani yenu, akaanza kuwaongoza, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwaelekeza ni namna gani ya kumpendeza Mungu, ni namna gani ya kumfurahisha Mungu, ni namna gani ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Huyu Roho akiwepo ndani yako, yeye anakusaidia, yeye anakuwezesha, maana wewe pasipo yeye huwezi kufanya neno lolote. Mwambie jirani yako, wewe, mshike mkono kabisa, mwambie wewe, pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya neno lolote. Mwambie tena kwa nguvu, wewe pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya neno lolote. Hauwezi kabisa. Utakuwa ni yule mtu wa kujiambia kwamba sasa mimi nimeamua, sasa mimi nimeamua, nataka kuwa mtu mpya kabisa. Ukivuka tu pale mlangoni ukajitahidi na yale maneno mpaka unakwenda kupanda daladala, ukishuka ni mtu mwingine. Amen. Na unaishi kwenye wiki hiyo, unaishi ukiwa mtu wa duniani, unaishi ukiwa mtu wa mwilini, unaishi ukiwa mtu wa kawaida kabisa. Jumapili tena ndio unaokotezea kwa nguvu. Ukiokoteza kidogo unasema kuanzia leo basi, kumbe Yesu anakaribia kurudi, ngoja niishi maisha matakatifu. Ukivuka hapo mlangoni, shetani anasema ya huko ya huko ya huku ni ya kwangu, sasa ngoja nikuonyeshe mambo yalivyo. Amen. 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 Yesu aliweza kuishinda dunia. Yesu aliweza kuishinda dunia, aliweza kumshinda shetani kwa sababu yeye alizaliwa kwa Roho. Amen. Alizaliwa kwa Roho, na licha ya kuzaliwa kwa Roho akajazwa Roho Mtakatifu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Sio tu kwamba amenitia mafuta kutoa pepo, sio tu kwamba amenitia mafuta kuombea wagonjwa, sio kwamba amenitia mafuta kuishi maisha fulani, lakini anakutia mafuta kuishinda dhambi. Maana ushindi wa kwanza sio ushindi dhidi ya mapepo, ni ushindi dhidi ya dhambi. Ukishaishinda dhambi, shetani hana mamlaka juu yako. Ukishaishinda dhambi, mapepo hayana mamlaka juu yako. Ukishaishinda dhambi, wachawi hawana mamlaka juu yako, kwa sababu wachawi na mapepo, shetani na mashetani wanakuwa wamewekwa chini ya nyayo za miguu yako. Amen. Wanakuwa wamewekwa chini ya nyayo zako. Kwa hiyo hapo unaweza kumwambia shetani, kwa jina la Yesu toka, akatoka. Kwa jina la Yesu ng'oka, akang'oka. Kwa jina la Yesu hama, akahama. Kwa jina la Yesu kimya, akakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu usipoishinda dhambi huwezi kumtikisa shetani, kwa sababu watenda dhambi wote yeye, yani bwana wao, bosi wao ni shetani. Sasa ni ajabu sana leo au kesho utoke nyumbani kwako uende mpaka ofisini kwako, Alafu mkute bosi wako kwenye kiti chake, mwambie bosi, nipishe hapo nikae. Inawezekana kweli? Umetafuta kuwa mwisho wa kazi. Bosi, toka kwenye kiti nikae. Haiwezekani. Sasa kumfukuza shetani bila kuishinda dhambi ni kumwambia bosi wako toka, mimi nikae. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Mstari wa 22. Lakini anataja sasa tabia za Roho sasa. Lakini tunda la Roho, matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Kwamba anayewezeshwa na Roho Mtakatifu kuyatenda mapenzi ya Mungu, ndani yake amejaa upendo, ndani yake amejaa furaha, ndani yake amejaa amani, ndani yake amejaa uvumilivu, ndani yake amejaa utu wema, ndani yake amejaa fadhila, ndani yake amejaa uaminifu, ni mpole, amejaa kiasi. Na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amen. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hiyo namba D, kazi ya Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza nani? Mungu. Namba E, anatusaidia katika maombi. Anatusaidia katika maombi. Anatusaidia katika maombi. Warumi 8:26, andiko ambalo wengi wetu tunalifahamu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Biblia inasemaje? Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Emsema kadhalika Roho naye,
Kadhalika Roho naye.
ongea kwa nguvu, kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye
hunisaidia udhaifu wangu,
hunisaidia udhaifu wangu,
maana huniombea
maana huniombea
kama apendavyo Mungu.
kama apendavyo Mungu.
Roho hunisaidia, hutusaidia udhaifu wetu, anatuombea kama apendavyo Mungu. Ukitaka kuomba kama apendavyo Mungu, lazima kuwe na mahusiano au uhusiano wa karibu wa wewe muombaji na Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Bwana. Amen. Anaitwa Roho wa Bwana. Ametoka kwa Baba kama ambavyo Kristo alitoka kwa Baba. Anayajua mapenzi ya Baba, anaijua nia ya Baba, na kwa sababu anayajua mapenzi ya Baba, ndiye mwenye uwezo wa kuyaunganisha mapenzi ya Baba na roho yako. Amen. Amen. Kwa sababu mdomo unatamka tu, mdomo unasema tu, lakini kinachotakiwa kuomba ni roho yako. Amen. Kwa roho iseme yale ya mdomo useme yale yanayotoka wapi? Rohoni. Sasa anayeweza kuiunganisha roho yako na mapenzi ya Baba ni Roho Mtakatifu. Anaifunulia roho yako mapenzi ya Baba. Roho yako ikishajaa mapenzi ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni rahisi kuomba mapenzi yako. Amen. Ni rahisi kuomba tu mapenzi yako. Ndio maana Yakobo anasema hata mwaomba wala hampati, kwa kuwa mnaomba vibaya. Maana mnaomba kwa tamaa zenu, mnaomba tu vitu ambavyo mtavitumia kwa tamaa zenu wenyewe. Lakini Roho akiwa ndani yako, yeye anaanza kukuelekeza jinsi ya kuomba, anaanza Ya kuomba. Tena anasema hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anakuombea katika namna ambayo ni tofauti kabisa na kinywa chako kinavyosema, kwa sababu yeye ni Roho wa Mungu na anayajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi au unapoingia kwenye eneo la maombi, hatua ya kwanza ni kutafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Amen. Ndio hatua ya kwanza. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, Roho Mtakatifu mwalimu wangu katika eneo la maombi, na kuomba uje unisaidie kuomba, na kuomba uje unifundishe kuomba, naomba uje karibu tuombe pamoja, maana unayajua mapenzi ya Baba. Wewe ulikuwa umeenda kuombea ndoa yako, ghafla anakuambia uombee taifa. Wewe ulikuwa umeenda kuomba gari, ghafla anakuambia uombee mtumishi wa Bwana. Wewe ulikuwa umeenda kuombea kitu fulani, ghafla anakupa kitu kingine cha kuombea, na ukishaombea kile anakuambia kwa sababu umetii, hata kile cha kwako ambacho hukuomba nacho nimefanya. Amen. Ndiyo maana ya andiko hilo kwamba Yesu anajua hata kabla hatujaomba, ni kweli, lakini sio kwamba anajua wakati tangu mwanzo mpaka mwisho umeombea mapenzi yako, umeombea matakwa yako, sasa unamaliza na unamwambia Roho Mtakatifu, na yale mengine ambayo sikuombea nayo nipe majibu. Nasema wewe ulikuwa unajiombea hapo, ungenisikiliza mimi ningekupa vya kuombea, ungeombea vya kwangu, mimi ningejibu vya kwako. Sema tu amen.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Roho naye anahitaji kusaidiwa. Wakati unakuja pale anakwambia, laiti kama ungenisaidia kuomba juu ya mwanamke yule ambaye anakwenda kupata ajali. Laiti kama ungenisaidia kuomba juu ya mgonjwa yule anayekufa pale hospitali. Laiti kama ungenisaidia kuomba juu ya ile huduma inayopitia vita. Laiti kama ungenisaidia kuomba juu ya yule baba aokolewe. Hata yale yako ambayo unayataka ningekupa, ningekufanyia, lakini kwa sababu hukunisaidia, basi mkono wangu mwenyewe utakwenda kujiletea wokovu katika yale niyatakayo. Amen. Jifunze kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye eneo lako la maombi. Mwambie jirani yako, jifunze kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye eneo lako la maombi.
Jifunze kumkaribisha Roho Mtakatifu Kwenye eneo lako la maombi.
Amen.
Amen.
Kama kuna mahali unaombeaga maalum, basi unapofika kwenye hapo mahali mkaribishe, mwambie Roho Mtakatifu, njoo tuombe. Njoo tuombe rafiki yangu, njoo tuombe. Njoo tuombe. Anza kumbembeleza. Wewe ni rafiki wa karibu. Njoo tuombe. Wewe ni msaidizi wangu, wewe ni mwalimu wangu. Unajua jinsi ambavyo wewe, mimi bila wewe siwezi kufanya neno lolote. Njoo nisaidie Roho Mtakatifu, njoo niwezeshe. Natamani kuomba, natamani nizungumze na Baba, natamani niombe kitu kwa Mungu leo, lakini roho yangu haijui cha kuombea. Hebu Roho Mtakatifu njoo. Ghafla utaisikia roho yako imekamatwa, na ikikamatwa unaweza ukaanza kuombea vitu vingine, unaweza ukaombea kitu kingine kabisa tofauti na kile ambacho wewe ulikuwa umekibeba moyoni mwako, lakini kwa kukiombea kile ukasikia mzigo umeondoka, kwa kukiombea kile ukasikia amani imejaa ndani yako. Hicho ndicho alikuwa anataka Roho uombee. Nasema tena, hicho ndicho alikuwa anataka Roho uombee. Hicho ndicho alikuwa anataka. Unaweza ukalibeba lile la kwako, unaweza ukalibeba lile la kwako, ukalibeba kweli kweli mpaka mwisho, lakini bado limekuganda hivi. Amen. Limekuganda kweli kweli. Unabadilisha maombi, unaita damu ya Yesu, unaita damu ya Yesu, unaita damu ya Yesu, unaita mpaka sasa unaona kama vitiki, unaruka kabisa, yani unaita. Ukimaliza limekuganda namna hii, unasema hapa inabidi sasa nianze kufanya vita vya kiroho. Unapiga vita vya kiroho, unapiga, unakanyaga, ukimaliza limekuganda namna hii. Unasema labda sijatubu vizuri. Unaanza kurudia toba, ukimaliza bado liko pale pale. Muulize Roho Mtakatifu, mimi nataka niombe. Badilisha maombi, mwambie Roho Mtakatifu kuna kitu, kuna assignment, kuna kazi unataka kunipa. Hebu nipe hiyo kazi sasa. Hebu nielekeze.
Lakini wewe bebaga tu ya kwako. Mungu, ndoa yangu hii. Oh, ndoa. Hey! Huyu mume Mungu aliyenipa. Mungu asanifanyeje? Nimuue? Nimuue? Nikimuua hutalia? Hey, Mungu. Oh, nimeshachoka, tufanyeje sasa? Oh, Mungu, huyu bosi kazini, acha kazi sasa. Hey, jua la kimbingu. Tafuta la kimbingu.
Amen.
Kwamba nini mbingu zinataka niombee saa hii.
Amen.
Amen. Na shetani atakuogopa kwa sababu wewe sio mtu wa kupelekesha na matukio.
Amen.
Akishajua ni mtu wa matukio, atakubeba kwenye matukio mpaka utaimba. Ghafla utasikia kichwa kinauma, anakubeba na tukio la kichwa. Utashughulika nalo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo ya kichwa, mapepo ya kichwa. Anaachia ghafla, anakubeba na tukio la mgongo. Mgongo unakubana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ghafla pressure imepanda, unabeba tukio la pressure imepanda. Ikimaliza unasema imeshuka, imeshuka sana. Ghafla kisukari, ghafla watoto. Mwambie shetani shut up. Mimi sio matukio, mimi ni wa kuombea mapenzi ya Mungu aliye hai, mapenzi ya Mungu aliye hai. Alafu namwambia Baba, haya kwangu na kukabidhi, malizana nayo. Mimi naombea kazi yako, mimi naombea watumishi wako, mimi naombea taifa, mimi naombea injili, mimi naombea ibada. Ukishaanza kuombea, shetani anasema limeshtuka, anaondoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa sisi badala ya kutafuta ufalme wa Mungu tuko kwenye mtazidishiwa. Unaombea, unaombea, wewe unaombea mtazidishiwa. Sasa yaachana mtazidishiwa, tafuta ufalme wa Shetani anacheza na mentality, anacheza na ufahamu na ubongo wako, anacheza na akili yako. Amen. Anacheza na akili yako kwamba huyu mtu ili nimzuie asiombe ya kimungu nifanyeje? Asa ngoja nikachokonoe ndoa. Anaenda kuchokonoa huko. Moto unawaka kweli kweli. Moto unawaka. Mwambie shetani, endelea kuwasha moto. Mimi naenda kuombea ufalme.
Amen.
Amen. Endelea kuwasha moto. Ukishamaliza mwambie Mungu, huyu mwanaume malizana naye. Wewe si mwanaume wa wanaume, malizana naye. Amen. Unashangaa unarudi unakuta amepoa. Amepoa kwa sababu kakutana na mwanaume. Kakutana na kiboko yake.
Amen.
Amen. Amen. Lakini wewe unaweza ukang'ang'ana, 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 ukapiga na magoti hapa kama alivyokuwa anasema mchungaji, na kuvunja na kubomoa, ukashangaa akakuwasha na makofi. Mwachie mwanaume wa wanaume ashughulike naye.
Amen.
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 Wakati analeta hiki, analeta hiki, mdhihirishie shetani kwamba humuogopi. Amen. Mwambie jirani yako, mdhihirishie shetani. Kwa nguvu zaidi mwambie, mdhihirishie shetani kwamba humuogopi.
Mdhihirishie shetani kwamba humuogopi.
Amen. Muulize jirani yako, je, unamwogopa shetani? Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Amen. Hutusaidia udhaifu wetu. Angalia Warumi 8:11. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Roho zetu ambazo ziko katika hali ya kufa haziwezi kuomba, haziwezi kumtafuta Mungu. Yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu atahuisha na roho yako.
Amen. Kwa hiyo kuanzia leo unapohitaji kuomba, mkaribishe Roho Mtakatifu ili aombe pamoja na wewe. Namba F. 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 Anatoa uzima kwa miili yetu. Anatoa uzima kwa miili yetu. Anatoa uzima kwa miili yetu. Iko hivi. Roho Mtakatifu jinsi alivyo ni sawasawa na wewe ukiwa na gari lako. Amen. Gari lako ambalo umelinunua wewe mwenyewe, ambalo linakufanyia shughuli zako, unaenda nalo huko na huko, kwanza utahakikisha unalijaza mafuta ya kutosha, si ndio? Utahakikisha likipata hitilafu yoyote unalipeleka kwa fundi litengenezwe ili liendelee kufanya shughuli zako katika ubora unaotakiwa. Amen. Sasa sisi tuliookoka ni sawasawa na punda au gari mbele za Roho Mtakatifu. Na kama sisi ni magari yake, ni vitendea kazi vyake, anajua kabisa kwamba roho yako haiwezi kufanya kazi vyema bila kuhusiana na mwili wako. Amen. Sasa anauona mwili wako ni dhaifu, una ugonjwa, na kwa ugonjwa huo wewe umelala kitandani, huwezi kuinuka kwenda kuomba, huwezi kuinuka kwenda kushuhudia, huwezi kuinuka kwenda kufuatilia watoto wachanga, huwezi kuinuka kwenda kufanya chochote kwa sababu umelala. Sasa yeye sio dhalimu kiasi ambacho yeye atataka aendelee tu kuitumia roho yako, lakini mwili wako aachane nao. Lazima atauisha na mwili wako, ili vyote kwa pamoja, mwili wako na roho yako vifanye mapenzi yake. Amen. Hili gari unataka kulitembelea, matairi yameisha, hautaliacha kulitembelea maringi, lazima utaliwekea matairi mapya. Oili imeisha, vyuma vinasagana, hautaliacha, utaliwekea oili. Chochote ambacho kimepata hitilafu ndani ya gari lako utakitengeneza ili liendelee kuwa bora. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu, chochote kinachopata shida ndani yetu, ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu itaifufua na miili yetu, itauisha na miili yetu, itaondoa udhaifu kwenye miili yetu, itaondoa magonjwa kwenye mifupa yetu. Utamwambia Roho Mtakatifu, niondolee presha nikutumikie. Utamwambia Roho Mtakatifu, niondolee sukari nikutumikie. Utamwambia Roho Mtakatifu, ondoa kila namna ya ukaufu kwenye mifupa, mifupa ifanye ikae sawasawa. Nataka nikutumikie, nataka nifanye kazi yako, niondolee maumivu ya kichwa. Na kwa sababu anaitaka roho yako afanye nayo kazi, atauisha na mwili wako vile vile. Turudie tena hilo andiko ambalo tumetangulia kulisoma mapema, kitabu cha Warumi 8:11. Warumi 8:11. Sikiliza kitu ambacho Biblia inazungumza hapo. Lakini ikiwa roho yake, nataka tusome mstari huu kwa pamoja. Wewe ambaye huna Biblia na wenye Biblia, hebu soma mstari huu nyuma yangu sasa. Lakini ikiwa roho yake,
Lakini ikiwa roho yake,
kwa nguvu zaidi, lakini ikiwa roho yake
lakini ikiwa roho yake
yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu
anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu
iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Hebu hili jambo hebu lisome kwa uzito. Ikiwa Roho wake aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu.
Yenu.
Amen.
Amen.
Anakaa ndani yenu.
Yenu.
Anasema ataiuisha na miili yenu iliyo katika kufa. Ikiwa huyo Roho anakaa ndani yako, kwa sababu yeye ni uzima.
Miujiza Misri. Farao alipoona ile miujiza akajaribu kuwaita wachawi na waganga wake, wakajaribu kufanya, wao nao wakageuza nyoka, wao nao wakageuza mavumbi. Ghafla nyoka wao wakamezwa na nyoka wa Musa. Farao akasema hiki ni chanda cha Mungu, chanda cha Mungu. Yesu anamuita kidole cha Mungu. Amen. Yeye ndiye mtendaji wa miujiza, kama hujawahi jua. Yeye ndiye mtendaji wa miujiza. Yeye ndiye mtendaji wa miujiza. Yeye ndiye nguvu ya uumbaji. Yesu Kristo ni neno. Neno linapoingia, neno linapotamkwa, nguvu ya uumbaji inaingia, ambaye ni Roho Mtakatifu. Anakwenda kuumba figo, anakwenda kuumba mapafu, anakwenda kuumba moyo, anakwenda kutengeneza, kuondoa hali ya vidonda vya tumbo, anakwenda kuondoa kila hali ya shinikizo la damu, anakwenda kuweka sawa hali ya presha kupanda na kushuka, anakwenda kuseti mfumo wa mwili kukaa sawa sawa. Haleluya! Kwa hiyo yeye akiingia ndani yako ni uzima umeingia. Yeye ni zaidi ya mafuta ya chupa, yeye ni zaidi ya mafuta ya pembe, yeye ni mafuta yaliyo hai, yeye ni Mungu aliye hai. Akiingia kwenye mifupa yako ni mafuta, anakwenda kuweka ute ute. Haleluya, amen.
Amen.
Kuna hali ya ukaufu kwenye mwili, yeye ni maji yaliyo hai. Akiingia anakwenda kuweka maji kila mahali panapotakiwa kuwekwa maji, anakwenda kuweka maji kila mahali panapotakiwa kuwekwa maji. Kwa hiyo hawezi kuingia kwa kilichokufa kikabaki kimekufa. Akiingia, wakati Mungu anaumba, alipotengeneza lile dongo, kwa sababu sisi ni udongo, si ndio? Alipotengeneza lile dongo dongo, akaliwekea vidole, akalitengeneza likawa kama doli limelala, akapumlizia pumzi, roho ya Mungu ikaingia ndani ya lile dongo. Biblia inasema lile dongo likainuka likawa nafsi hai. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Wakati Ezekiel ameona mifupa mikavu, ameambiwa itabirie mifupa mikavu. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema unajua wewe Bwana. Akaambiwa fanya aliyoyafanya. Baada ya kufanya, ukaja upepo ukapuliza ile mifupa ambayo ilijitengeneza katika namna ya skeleton, ghafla ikainuka. Biblia inasema ikawa jeshi kubwa. Jointi zako zimekufa, akiingia ataziuisha, kwa sababu yeye si mharibifu.
Amen.
Nimetoa mfano wa gari kwamba huwezi kutembelea gari bovu, linakurahisishia, unaenda nalo kazini, unaenda nalo huku, unaona kabisa oil imeisha, unasikia tena na wale wenzetu wenye magari wanajua kuna mlio, akiusikia anajua oil imefanya nini, imeisha. Kuna namna fulani ya kilio, unajua kuna shida sehemu fulani. Sasa huwezi kuliacha. Unaona kabisa imekatika center bolt, inaenda upande hivi, inaenda upande upande, unasema hamna, utaenda hivyo hivyo. Lazima utaliweka sawa. Na wewe katika center bolt atakuweka sawa.
Amen.
Atakuweka sawa.
Amen.
Atakuweka sawa. Kinachotakiwa ni hoja zenye nguvu. Ni hoja zenye nguvu. Peleka hoja zenye nguvu. Kwa nini unataka uishe mwili wako? Kwa nini unataka iuishe mifupa yako? Kwa nini unataka kuondolea maumivu ya kichwa? Kwa nini unataka kuondolea kigugumizi? Why unataka kuondolea kigugumizi? Unataka nini? Na Yesu anarekebisha. Mimi nilikuwa na kigugumizi, acha. Hamna mtu mwenye kigugumizi. Amen. Yaani nikiongea nitajizunguka hivi. Nikija kulipata neno moja, yani pamepitika. Amen. Kigugumizi kilichopitiliza. Yaani kiasi ambacho hata tukutana tu njiani ghafla ukinishtukiza tu, habari ya sasa hivi naweza nikajitafuna tafuna. Sasa mpaka tunapishana, mimi niko. Amen. Alafu kigugumizi ni cha ukoo. Yaani ni cha ukoo. Ukiwa na kigugumizi baba anajisifia, anasema hii ni damu yangu. Unaona hiyo kitu? Hii ni damu yangu kabisa. Nena hii ni damu yangu.
Yesu, Roho Mtakatifu, regeza hichi kigugumizi. Amen. Akarekebisha mpaka nishtukie na kigugumizi ufanye kazi sana. Amen.
Amen.
Amen. Atarekebisha. Biblia inasema aliyeinua mambo manyonge, mambo yasiyo na heshima, mambo yasiyo na ubora, mambo yasiyo na nguvu, akayafanya kuwa bora. Huwezi kuongea, Roho Mtakatifu anajua kuongea. Yeye ni mwongeaji mzuri, anajua kupangilia maneno. Cha msingi mkaribishe, mwambie twende pamoja Roho Mtakatifu tukazungumze. Ukiongea utasema hajaongea kama mtu kama huyu. Amen. Amen kanisa. Amen kanisa. Yeye anauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Yeye anaiuisha. Jambo la mwisho katika hatua hii, nataka tuangalie yuko ndani ya mwamini kwa ajili ya utumishi. Roho Mtakatifu yuko ndani ya mwamini kwa ajili ya utumishi. Kwa ajili tu ya utumishi ndiyo sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo utaona pamoja na kutoa Roho Mtakatifu kuishi ndani ya mwamini, Mungu pia anataka kumjaza na kumbatiza mwamini kwa Roho Mtakatifu ili kumtia nguvu za kumtumikia na kumtukuza Mungu duniani. Amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni kwa ajili ya kumtumikia na kumtukuza Mungu duniani. Nje ya hapo huna Roho Mtakatifu. Unataka Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu waone, kwa ajili ya watu waone mauzauza ulio nayo. Unataka tu kwa ajili ya mauzauza, kwa ajili ya kufanya mazingaumbwe. Roho Mtakatifu haji kwa sababu hiyo. Anakuja na kuishi ndani ya mwamini ili mwamini amtumikie na kumtukuza Mungu hapa duniani. Ndio kusudi kubwa. Amen. Na ndio maana nikasema Jumapili tutakapokuwa tunaomba, hili ndio kusudi kubwa. Ndio kusudi kubwa kwamba Roho Mtakatifu aje aingie ndani yetu ili tumtumikie Mungu na kumtukuza hapa duniani. Hiyo ndio sababu ya kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na kwenye maombi yako unapoendelea kuomba kabla ya Jumapili, hiyo ndio hoja ya kumwambia Roho Mtakatifu kwamba namhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani yangu ili nikutumikie Mungu na kukutukuza nikiwa hapa duniani. Kwamba Bwana, naomba unijaze nguvu ya utumishi, naomba unijaze nguvu ya kukutumikia. Na Roho Mtakatifu akiweka ndani yako nguvu ya utumishi katika hekima yake. Sasa tunaposema katika hekima yake, ni mjumuisho mpana wa vitu ambavyo anakuja navyo Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Amen. Akiingia Roho Mtakatifu katika upana wake ndani yako, watu hawataweza kukutafsiri. Hawataweza kukutafsiri. Hekima yako itapita hekima ya dunia. Amen. Ufahamu wako utapita ufahamu wa dunia. Namkumbuka kaka mmoja anaitwa Peter. Yule kaka tulikuwa naye. Sasa tunahitaji kujenga choo cha kanisa. Hakuna fundi kanisani. Amen. Na hakuna fedha za kuajiri mtu ajenge nini? Choo. Na yule kaka sio fundi, yeye anatengeneza tu juisi, anakamua juisi, anatembeza na toroli. Siku hiyo Roho Mtakatifu akaachilia kama neno la maarifa kwamba nani anataka kupokea nguvu ya ufundi.
Kujenga choo cha kanisa. Yule kaka akatoka mbele. Amen. Wakiwepo wasomi wa dunia watasema huu ni ujinga, nenda darasani. Yule ndugu akatoka mbele. Tukaweka mikono katika jina la Yesu. Akajazwa Roho. Alipojazwa Roho, akaanza kukusanya matofali. Akaanza kukusanya matofali. Akajenga choo. Amen. Akajenga choo kikafika juu. Wakati anajenga kile choo, kabla hajakimalizia, akapita mtu akamwambia, "Pita, kumbe ni fundi. Ukimaliza hicho choo bwana, njoo nijengee nyumba yangu." Akamaliza kujenga choo, akaenda kuinua chumba kwenye nyumba ya mti. Ametoka pale akapelekwa akajenga nyingine. Ametoka pale akakabidhiwa site kwamba uchore ramani wewe, ujenge nyumba wewe, mimi nataka nyumba yangu imeshaezekwa. Amen. Amen. Peter anakuja anatetemeka, anasema sasa nitafanyaje? Si nitafungwa? Nikamwambia usiogope, nenda, yuko pamoja na wewe, nenda, yuko pamoja na wewe. Yeye ni fundi wa mafundi, hawa waliosoma darasani cha mtoto, wewe nenda kafanye vitu. Alijenga ile nyumba kubwa ya room karibu 6 kubwa, kaidesign mwenyewe. Watu wanauliza, wanakuja na wewe Peter, unatengeneza tengeneza juisi hapa, unazungumza na mtoroli tu hapa, kumbe ni fundi mzuri tu, kumbe ni fundi mzuri tu, kumbe ni fundi mzuri kabisa. Akaanza kupata, anashika site, anakuja na pikipiki, anakuja kutembelea site, anakuja kutembelea site, anakuja kutembelea site. Yeye ndiyo fundi mkuu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo namjua Roho Mtakatifu. Unaona, amempa kwanza umtumikie, umjengee choo, halafu hiyo talanta itafaa maisha yako. Nenda kalelee watoto wako kwa hiyo talanta.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Wewe hujamjua tu Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako hujamjua tu Roho Mtakatifu. Anaweza kukupa ubunifu wa kutengeneza maandazi, ukatengeneza maandazi ambayo hajawahi tengenezwa. Na kila mtu anayeonja yale maandazi akasema hapana, sijawahi onja maandazi ya namna hii. Anaweza kukupa ubunifu wa kutengeneza bagia kwa namna ya ajabu, ukatengeneza bagia kwa namna ambayo hajawahi tengeneza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeye ni Roho wa Mungu, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, Roho wa uweza, Roho wa nguvu. Dunia na vyote vilivyomo, yeye ndiye aliplani, yeye ndiye alidesign kwamba hichi kikae hapa, hichi kikae hapa. Walimu wa VETA sawa, wanafanya vizuri, lakini katika kile kidogo walichopewa. Lakini wewe mpokee mwalimu mkuu, mkufunzi, Roho Mtakatifu, mwambie nipe kipawa nikutumikie, nikutukuze duniani. Najua kwa kipawa hichi utalea watoto wangu, najua kwa kipawa hichi utalea mke wangu, najua kwa kipawa hichi watoto wangu wataenda shule. Alafu simama kwenye nafasi yako muone Bwana. Mwambie jirani yako, simama kwenye nafasi yako muone Bwana. Acha, mimi sijasoma. Wewe aliyekuambia wanaofanikiwa ni waliosoma na nani? Mimi sijasoma. Yaani mimi sijui Kiingereza. We, yuko mwalimu mkuu wa Kiingereza, Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Acha kabisa. Biblia inasema walipowaona Petro na Yohana, maarifa na nguvu walizokuwa nazo, alafu wanawajua ni watu ambao hawajasoma, wakasema wamepata wapi hekima hii na maarifa hii wa Galilaya hawa? Wavuvi tu hawa wa mambo ya baharini, hekima hii wamepata wapi? Katika kutafiti wakajua walikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Acha kubabaika. Mwambie jirani yako acha kubabaika. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni roho wa ubunifu. Amen. Wewe ni roho wa uinjilisti. Wewe ni roho wa ualimu. Tatizo sisi tunamzungukaga Roho Mtakatifu, unazunguka mkuyu. Hutaki kwenda moja kwa moja kwenye point. Wewe nenda moja kwa moja kwenye point. Mwambie wewe ni roho wa uinjilisti. Wewe ni roho wa ualimu. Nahitaji kuwa mwalimu. Nahitaji kuwa mwalimu nifundishe neno. Nahitaji kuwa mwinjilisti. Nihubiri ambavyo hajahubiri mtu kwenye hii dunia ili watu wakujue.
Alafu uone atakavyoshusha mistari. Amen. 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 Roho Mtakatifu anajua lugha zote duniani. Zote anazijua. Inua mkono wako juu.